الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. المطلب الثاني ذكر بعض أنواع العبادة. النوع الثاني والثالث والرابع ومن أنواع العبادة المحبة والخوف والرجاء. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Usulul Iman fi Dhawi lkitabi wassunna. Kitabu Usulul Iman fi Dhawi lkitabi wassunna. Tumefika katika almatlabu thani, matlabu ya pili, kutaja baadhi ya sampuli za ibada. Sampuli ya pili na ya tatu na ya nne, anasema wa min anwa'i libada, na miongoni mwa aina za ibada almahabba, kupenda, walkhawf, kuogopa, warraja, na kutaraji. Waqad taqaddama alkalamu alaiha wa bayanu annaha arkanun lilibada, utangulia maneno kuhusiana na mambo hayo matatu na kubainisha kwamba mambo hayo ni katika nguzo za ibada. Tulielezea huko nyuma masala ya mahabba warraja walkhawf warraja katika darasa zilizopita hapo nyuma. Kwa hiyo haitahitaji ufafanuzi tena baada ya kuwa hayo yametajwa. Tunasema kwamba arkanu za ibada ni tatu: kamalu lhubi lilmabudi subhana, ya pili kamalu raja, na tatu ni kamalu lkhawfi min Allahi subhana. Kwa hizi ni nguzo tatu za ibada. Kwa hiyo maelezo yake yashapita hapo nyuma. Tumesoma katika darasa zilizopita kwamba nguzo za ibada ni tatu. Katika nguzo hizo za ibada tatu ndio hizi zilizotajwa hapa katika sampuli za ibada, nayo ni kamalu alhubbi lilmabudi subhana, ya pili ni kamalu raja, na tatu ni kamalu alkhawfi min Allahi taala. Na ndio haya mambo matatu yaliyotajwa katika sampuli za ibada, kwamba ibada miongoni mwa sampuli zake na aina zake ni almahabbatu walkhawfi warrajai. Wa min anwaiha, na miongoni mwa sampuli za ibada, miongoni mwa sampuli zake atawakkulu ni kutawakkal. Atawakkulu ni kutawakkal. Nini maana kutawakkal? Wa huwa li'timadu ala shay, ni kukitegemea kitu. Atawakkul maana yake ni kutegemea. Watawakkulu ala Allah, na kumtegemea Allah, huwa sidqu tafwidhi al-amri, huwa sidqu tafwidhi al-amri ila Allah ta'ala, ni ukweli wa kulitegemeza jambo, ni ukweli wa kuliegemeza jambo kwa Allah ta'ala. Ni mtu kuwa mkweli katika kulitegemeza jambo lake kwa Allah tabaraka wa taala, i'timadan alayhi, kwa ajili ya kumtegemea yeye, wa thiqatan bihi, na kumwamini yeye. Yani ukawa una thika na yeye kwamba wewe mambo yako yakiegemezwa kwake subhanahu wa ta'ala, basi imekuwa sahli. Ma mubasharati ma sharaa, pamoja na kuyafanya yale aliyoyaweka katika sheria, wa abaha min alasbab, na akazihalalisha na zile alizozihalalisha katika sababu. Sikilizeni vizuri taarifu ya atawakkul. Anasema atawakkul ala Allah, kutawakkali kwa Allah ni kuwa mkweli katika kuegemeza jambo kwake Allah tabaraka wa taala, kwa kumtegemea yeye na kumwamini, pamoja na kutenda yale ambayo ameyaweka katika sababu. Tawakkuli ya kweli ni mtu kuwa anamtegemea Allah tabaraka wa taala na jambo lake amelielekeza kwake Allah taala. Pamoja na hivyo, ikawa mtu anafanya sababu katika miongoni mwa sababu zilizowekwa katika sheria. Hakuna tawakkul bila kumtegemea Allah tabaraka wa taala.
Ukawa wewe wategemea sababu uliyoiweka, kama ni biashara yako itegemea, lakini huitegemee kwa Allah tabaraka wa taala. Hii ni sampuli katika shirki. Au ukawa wewe umtegemea Allah lakini huna sababu yoyote, umekaa tu, huna sababu ya kutafuta ilmu au kutafuta riziki, kwa sababu mimi namtegemea Allah. Mbona onyesha sababu zozote? Mbona huhangaiki kufanya kwamba wewe kweli unatawakali kwa Allah, hutoi juhudi yoyote? Hapo hakuna tawakkuli. Akisema mtu kwamba mimi natawakali kwa Allah na hali ya kuwa hajaweka sababu yoyote, hajategemea kwake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tawakkul ni ukweli wa kutegemeza jambo kwa Allah kwa kumtegemea yeye na kumwamini, pamoja na kutekeleza au kufanya yale aliyoyaweka Allah na akayahalalisha katika sababu, litahsili lmanafi'i, ili kwa ajili ya kupata manfaa, wa daf'i lmadar, na kuondosha madhara. Qala Allahu taala, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na kwa Allah tu tegemeeni ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Watakiwa mumtegemee Allah peke yake. Aya ya 23 katika Suratul Maida. Na kadhalika Allah anasema katika faida za kutawakkal, sasa anaelezea katika Suratul Talaq aya 3, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na atakayemtegemea Allah na atakayetegemea kwa Allah basi Allah anamtosha, ndio tosha yake. Allah atamtosheleza na kila kitu. Yule atakayetegemea kwa Allah tabaraka wa taala basi Allah atamtosha yeye. Wakafa billahi wakila. Kwa hiyo katika ibada, miongoni mwa ibadat ni kutegemea kwa Allah. Kwa hiyo mtu asije katika maisha yake ikawa moyo wake umefungamanishwa kwamba yeye amtegemea fulani tu, kama sio yeye basi sina maisha. Kuna watu wanatawakkal kwenye kazi zao, kuna watu wanatawakkal, yani mtu anaweka tawakkuli yake, maegemezo yake katika mambo kwenye kazi, hata angalia dini imesemaje, yeye hofu yake ni kwenye kazi yake, anaona kwamba kazi yake ndiyo kila kitu. Kwa hiyo yuko tayari kwenda kinyume na mafunzo ya dini kwa sababu ya maslahi ya kazi. Yuko tayari kuacha mambo mengi katika mambo ya dini, pengine ya wajibu, kwa maslahi ya kazi. Wako watu wa sampuli hiyo, na kuna watu wanaotegemea wanadamu wenzao. Mtu akawa mategemeo yake yote ameweka kwa mtoto wake, au mtoto ameweka kwa baba yake, au mtu ameweka kwa bosi wake, au kwa tajiri wake, ikawa moyo wake wote umefungamanishwa na yeye. Kwake yeye ndio kuna samu na kuna taa, usikivu na utiifu. Hilo halifai. Kama mategemeo yetu katika maisha yetu yawe kwa Allah tabaraka wa taala. Wanadamu wawe ni sababu tu na sio mwanzo mwisho kama walivyo baadhi ya watu. Kwa hiyo tawakkul ni katika ibada, na watu watakiwa wategemee kwa nani? Kwa Allah. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Na kukosekana tawakkul ndiko kaona watu wengi wanahaha katika maisha yao. Mtu anahaha, anahangaika, anajaribu kulinda maslahi fulani yasimuondokee, kwa sababu ndio anayotegemea maslahi hayo. Anawalinda watu, analinda kazi, elimu, biashara. Mtu anaishi kwa hofu na wasiwasi, na hayo hayatakiwi kwa mtu Muislamu. Rajulun muslim anatakiwa atawakkal kwa Allah jalla wa ala peke yake. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, na umtegemee aliye hai ambaye hafi. Huyo unamtegemea katika wanadamu, pengine ana leo na kesho, ana kesho. Leo atakuwa yuko hai, kesho ni maiti. Utamtegemea mpaka lini? Na ujue umri wako utarefuka kwa muda gani? Kazi leo unaweza ukawa nayo, kesho ukawa huna. Ala kulli hali, wanatakiwa wategemee kwake Allah tabaraka wa taala, na hili jambo kubwa ambalo watu wengi wameghafilika nalo. Sampuli ya 6 na ya 7 na ya 8 katika sampuli za ibada, anasema min anwa'i al-ibada ar-raghba wal-rahba wal-khushu'. Ni raghba na rahba. Raghba ni kwa ghain, raghba, wa rahba kwa ha, rahba, wal-khushu'. Haya ni mambo matatu ya tafsiri hapa chini. Fa amma ar-raghba, Maana ya raghba. Ama raghba maana yake famahabbatu lwusuli ila shaii lmahbub, raghba ni mtu kupenda kupata kitu chenye kupendeza, ni mtu kuwa na raghba, yani kama kuwa na matumaini ya kupata kitu fulani, una mapenzi ya kitu fulani. Na neno hili raghba, raghiba yarghabu, fiili yake raghiba yarghabu raghbatan, katika lugha ya Kiarabu ukiona imekuja baada ya raghiba mathalan au yarghabu alafu ikaifuatia an, ina maana ya kuchukia. Na ikija raghiba kisha ikaja fi, ina maana ya kupenda. Herufi tu inabadilisha maana. Tukisema raghiba an fulan, raghiba an fulan, amemchukia fulani. Raghiba fi fulani, amempenda fulani. Kwa hiyo kama ilivyokuja katika Qur'an, waman yarghab an millati Ibrahim, waman yarghab an, atakayeichukia, haichukii mila ya Ibrahim, imekuja kwa maana kuchukia kwa sababu ya an. Tumefahamu? Famahabbatu lwusuli, kwa hivyo vile neno raghba inakuwa maana yake ni kupenda kupata ila shay'i lmahbubi, au kukifikia kitu chenye kupendeza. Mtu akawa ana raghba na shauku ya kupata kitu fulani ambacho ni kitu chenye kupendwa, inaambiwa hiyo ni nini? Ni arraghba. Warahba alkhawf, rahba kwa ha, sasa rahba kwa ha, rahba ni alkhawf, ni hofu, almuthmiru lilharbi min almakhuf, hofu yenye kuzalisha kumkimbia unayemwogopa, inaitwa arrahba. Na watu wema katika mitume na masahaba na tabi'in ni kama wanavyosifiwa na Allah tabaraka wa taala, wao wana rahaba na raghba, kama alivyokuwa Nabiullahi Zakaria na watu wake, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahba wa kanu lana khashi'in. Warahba alkhawfu almuthmiru lilharbi min almakhuf, rahba ni hofu yenye kuzalisha kumkimbia anayeogopewa. Walkhushu', na neno khushu' kwa Kiswahili wanasema hivi khushu'i. Alkhushu' maana yake ni adh-dhull walkhudu'. Kwa hiyo ukisikia neno adh-dhull maana yake ni alkhushu', walkhudu' maana yake ni khushu'. Kwa hiyo alkhushu' ni adh-dhullu walkhudu', ni kujidhalilisha na kunyenyekea li'azamati llah, kwa ajili ya ukubwa wa Allah, bihaithu yastaslimu liqadaihi alkauniy, kwa kiasi ambacho mtu anajisalimisha kwenye hukumu yake Allah ya kilimwengu, wa shar'i, na hukumu ya kisheria. Allah tabaraka wa taala ana hukumu mbili kwa waja wake. Kuna hukumu ya kiulimwengu alivyopanga Allah tabaraka wa taala. Hukumu ya kiulimwengu inapita wala hakuna mwenye kuizuia. La radda lifadhi, la radda liqadaihi, hakuna mwenye kuzuia hukumu yake, wala muaqiba lihukmi, wala hakuna anayeweza kufuatishia kwenye hukumu yake akaleta kauli akapinga, hakuna mtu asambulie. Kwa hiyo kuna mambo Allah akiyahukumu katika ulimwengu yanakuwa vile vile kama alivyohukumu, kwa sababu imehukumiwa kimakadirio, kama vile kufa, kuumwa, kulala, kuamka. Huna khiari katika haya, huna khiari mwanadamu. Haya ni mambo tayari yashahukumiwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hii inaitwa alqadau alkauniyu, na kuna alqadau shar'i, hukumu ya kisheria. Allah amehukumu kwa maana ametoa amri kwa waja wake wamwabudu, kama kusimamisha swala, kufunga, kutoa zaka. Kwenye hukumu hizi Allah ameweka khiari, wako wanaotii wakafanya na wako wanaoasi. Kwa hiyo hii inaitwa hukumu ya kisheria, alqadau shar'i. Ama alqadau alkauni, Allah akitaka jambo lake katika mambo ya kilimwengu, fa innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hakuna mjadala tena. Ufahamu? Kwa hiyo alkhushu' maana yake ni adhullu, ni kujidhalilisha, walkhudhu, na kunyenyekea, li'azamati llahi, Kwa sababu ya ukubwa wa Allah tabaraka wa taala, bihaithu, kwa kiasi ambacho yastaslimu liqadaihi alkauni walshar'i, kiasi ambacho mtu anajisalimisha kwenye hukumu yake Allah, hukumu ya kilimwengu na hukumu ya kisheria. Qala Allahu taala, amesema Allah taala fi dhikri hadhihi alanwa'i althalathati min alibada, katika kuzitaja sampuli hizi tatu za ibada, innahum kanu yusari'una fil khairat, wao walikuwa wakienda haraka wakikimbilia mambo ya khairi, wayad'unana, na walikuwa wakituomba sisi, raghaban wa rahaba, kwa kutumai na kwa hofu, wakiomba kwa matumaini na hofu. Wakanu lana khashi'in, na walikuwa kwa ajili yetu sisi ni wenye kunyenyekea. Aya 90 ya suratu Al-Anbiya. Sampuli nyingine tumaliza katika sampuli kama 10 hivi, na kuna kidogo kidogo. Wa min anwa'iha al-khashya, na miongoni mwa sampuli za ibada ni hofu, ni kuogopa, kumwogopa Allah. Wa hiya al-khawfu al-mabniyu ala al-ilm. Khashya, inaposema khashya, ikisema al-khashya, maana ya khashya ni hofu iliyojengwa kwenye ilmu. Khashya ni hofu iliyojengwa kutokana na ilmu, ndio inaitwa khashya. Kwa kuna al-khawf, al-khawf mbali, ikisema al-khawf ni kitu kingine, na ikisema al-khashya ni hofu lakini iliyojengwa katika misingi ya ilmu. Mtu anafahamu, anamjua Allah tabaraka wa taala, kwa vile anavyomjua ndio akapata hofu, inaitwa al-khashya. Hiya al-khawfu al-mabniyu ala al-ilmi bi'azamati man yakhshahu, ni hofu iliyojengwa juu ya ilmu kutokana kwa sababu ya utukufu au ukubwa wa yule anayemwogopa, wa kamali sultanihi, na ukamilifu wa ufalme wake. Qala Allahu ta'ala, minhum fala takhshawhum. Aya imeanza katikati, ni aya gani katika Bakara? Sio katika aya 150 imeanzaje?
اليوم يئس الذين كفروا
Alyawma yaisa alladhina kafaru, hii katika sura Al-Maida. Alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun.
من دينكم
Hii katika sura Al-Maida ni aya 3. Nazungumza aya hii 150, minhum fala takhshawhum. Aya imekatwa hapo. Imeanza vipi? Aya 150 katika Bakara. Unaona, ikumbuka aya hii. Nasemaje?
وما أرسلنا فيكم رسولا منكم
Ha?
من حيث خرجتم.
وما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو.
Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayati. Alafu
سورة البقرة.
sura al-Baqara, wa min haythu kharajtum fawallu wujuhakum shatra lialla yakuna linnasi alaykum hujjatun.
من حيث خرجتم شطر المسجد الحرام، شطر المسجد الحرام،
Ha? Wa min haythu kharajtum fawallu wujuhakum shatra al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra.
حيثما كنتم
Borosom
لئلا يكون للناس
lialla yakuna linnasi alaykum hujjatun illa alladhina dhalamu minhum fala takhshawhum wakhshawun.
حجة إلا الذين ظلموا منهم واخشوا.
Illa alladhina dhalamu minhum, sio illa alladhina dhalamu minhum fala takhshawhum wakhshawun. Sasa amekata kuja minhum fala takhshawhum, naweza mkaandika ile aya illa alladhina dhalamu minhum fala takhshawhum wakhshawun. Fala takhshawhum wakhshawun, katika sura Al-Maida aya 3. Sasa imekuja hivi, msiwaogope wao, niogopeni mimi. Jambo la 10 ambayo itakuwa ndio tuishi hapo darasa ya leo, na mambo haya yadhibitiwe. Ibada ya 10 au sampuli ya 10 ya ibada ni al-inaba, ni kurejea. Wa hiya arrujuu ila Allah ta'ala. Inaba maana yake ni kurejea kwa Allah ta'ala, bilqiyami bi ta'atihi, kwa kutekeleza, kusimamia ibada taa zake, yani ukawa wewe unatekeleza mambo ya taa ya utiifu, wa ijtinabi wajtinabi maasiyatihi, na kujiepusha na maasi yake. Qala Allah ta'ala, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, na nyenyekeeni kwa Mola wenu, au rudini kwa Mola wenu na nyenyekeeni kwake. Hizi ni sampuli za aina za ibada, natarajia kwamba mtazingatia pamoja na Arkanu libada pamoja na shuruti za ibada. Kwa hiyo kuna arkanu za ibada natakiwa kila mmoja azidhibiti, na shuruti za ibada. Arkanu za ibada ziko tatu na shuruti zake ni mbili, na anuwai zake zimetajwa 15. Hii tuliosimamia hapa ni ya 10. Kwa hiyo mjitahidi kuzidhibiti, na darasa itakayofuatia tutazimalizia tano zilizobaki insha Allah. Nasalullah lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum.